Hello guys, hope mko poa, hope mko fine. Pia mimi niko poa, niko salama, niko fine. And guys, if this is your first time you are coming across my video, kindly na kuomba tu subscribe at least tufikishe 3000. Tumebakisha tu kidogo sana tuweze kufikisha 3000 subscribers. Na the good luck ya kunini ya kusubscribe ni at any time nikiposti kitu utakuwa notified that nimepost na unakuja unawatch ukiwa wa kwanza. Na kitu ingine, I'm so thankful kwa wenye naona mkini correct in the right way, mnani correct na njia ya upole, yani you are nice people, you are good people guys, and we continue with the same spirit. Na mahali mnasema nirekebishe guys, I think mnaona narekebisha haraka sana. And so guys, hapa kuna mistake imefanyika, na hiyo mistake wakati nimeiona nimehurumia huyu dem sababu guys, if I can take you back to, tunaweza kumbuka kuna kitu kama hii imewahi fanyika tena. Kuna yule dem mwenye alikuwa anaitwa Ses. Ses ndiye alitumika kumtrap Chorea na Chorea akaweza kuingia box ya yule dem. Wakati Chorea alikuwa anatafutwa na akina Senior Dev na Charles na waliweza kutumia huyo dem, lakini ile mistake yenye ilifanyika ni ati wali expose huyu dem kwa social media, wali expose identity yake na akaweza kujulikana, lakini hawakumpea security, walimrudisha tu kwao na wakakuwa wameenda. And so yule msichana pia akupewa the clue, akaambiwa that unafaa uzime andi location yako ndio usiweze kujulikana. So huyu dem alikuja akakidnapiwa na akaenda kutumika kama sex toy mahali wale magaidi walikuwa wanamtumia vibaya, walikuwa wanamtumia. I think nikisema kumtumia guys, kuna mnaelewa, sababu yeye ni dem na alikuwa anakaa na wale wanaume. Ati in case mtu angekuja na 500, 3000, ulikuwa unapewa time kulingana na pesa yako. So huyu msichana ni kama alitumika sana. By the time alikuwa anaenda kuokolewa, yule msichana alikuwa ametumika, na tunajua pia ni vibaya kwa msichana kama huyo ama mwanamke yoyote kutumika na njia kama hiyo na wanaume different. And so guys, nimeona the same mistake imeweza kufanyika sasa. So nimeona huyu msichana mwenye wanataka kutumia kutrap OCS pia yeye wamemuanika. Swali langu nikajiuliza, huyu msichana already OCS atapatikana. Wakati yule OCS atapatikana, mjue OCS ako na watu wake. Je, wanaweza track yule msichana wakaweza kumshika? Na tunajua wakishika mtu kama huyu they don't bargain, ni kukumaliza, kuchukua kidney na kwenda kuuza. So wakati nimeona huyu msichana the same same thing, nimejiuliza why this? Sababu huyu ni msichana anafaa kuwa amefichwa sana sababu ya security yake. Kama ni simu anafaa kuambiwa direct azime location, but wanakaa ni kama kuna kitu wanamficha. Na huyu msichana mjue amesha fall in love na OCS, na akisha fall in love yeye ajui kama OCS ni muuaji, ajui kama OCS kuna mambo mabaya anajua, so yeye atafikiria tu ni kukidnap, then akuje jiambie mi nikishakuwa girlfriend yake hawezi nifanya kitu baya ama aji watu wangu. So mi nikiangalia naona wamehatarisha maisha ya huyu msichana. The moment watapata Senior Dev wakuwe wameshika OCS, OCS ako na magaidi wake ambao wana watch hizi videos kila siku, ambao wanaangalia vitu kila siku kwa social media. So wale magaidi wanaweza tumika kukidnap huyu msichana na kwenda kumtumia in the same way, but hiyo sio ile maombi ambayo tunaomba. Tunaomba security kwa huyu msichana. Tunaomba huyu msichana akuwe very much safe. Tunaomba huyu msichana hata kama wanaweza enda na yeye for now, just for security purpose. Hata kama wataenda wamtafutie hiyo kazi Nairobi, na huyu msichana kama ni hiyo simu kwanza, nini azime location, akuwe hakuna mahali popote anaonekana, just for security purpose, sababu the moment wataweza kumwacha pale na ameweza kujulikana na ni mtu wako na simu na hiyo namba yake pia iko na OCS. OCS anaweza pea magaidi wake na waweze kufikia yule msichana, sababu trap ya msichana ni kama tu vile trap ya mwanaume vyenye Chali atampigia mwambie, "Oh, unajua nilikuona mahali fulani nikakupenda, tunaweza meet," na kumbe ni gaidi bila yeye kujua, na hivyo tutakuwa tumeruhusu huyu msichana. So guys, for me naona that is a very big mistake yenye imeweza kufanyika hapo. So this lady need security, isikuje ikageuka ikakuwa ni kama ya Ses na akina Chorea. Hawa wasichana wenye wanatumiwa, guys, they are risking their life, although wataweza kusave Senior Dave, na our happiness ni kusave Senior Dave, na hatuwezi sema ati juu tume rescue Senior Dave tuhatarishe maisha ya yule mwingine. So if kama Freddy and J, that group, wanaweza fikiria tu venye nimefikiria, kama ni kwenda na huyu msichana for sometimes tu waende na yeye for security purpose, ama kama huyu msichana hata hiyo namba anaweza change, sababu huyu msichana saizi maisha yake iko hatarini, wameshamu expose, amejulikana. Magaidi ya kina Otis tunaona hawalali. Kama sasa mimi najua Otis ameshaona hii video, sababu Otis ni wazimu wingine hata haieleweki. So watu wangu, hapa hii ni risking, but tunaomba Mungu awashukie wale waweze kujua, ama kama kuna mtu anaweza waongelesha, sababu mi for now hapana, sitaki kuwapigia wakiwa kwa mission. So that is what I was asking guys, sababu huyu msichana maisha yake itakuwa hatarini, sababu hata yeye hajui ana deal na akina nani, ye hajui hao magaidi ni wangapi, ye ajui wale magaidi wanafanyanga nini. Hakuna kitu huyu msichana anajua. Ye amepewa tu story ya OCS na labda anajiambia I can cope with this. So guys, he mambo hapa naona kama inaweza haribika, lakini tuzidi kuomba na tuambie Mungu apiganie huyu dem, sababu ni kuokoa naokoa Senior Dave, na tuna hope everything will go on well, watu wangu, na nawapenda sana tena zaidi. Leo niko maeneo fulani ambayo ile maeneo ambayo mnajua na kujanga. So guys, msijali kwani niko wapi huku. Ni hali ya kazi. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.